Ladies and gentlemen, tumebakia na washiriki wawili. Mshiriki nambari 5 pamoja na mshiriki nambari 12. Mmoja kati ya hawa usiku huu wa leo anaibuka kidedea kuwa Miss Tanzania 2019 na kuvalishwa taji na aliyeketi pale chini Queen Elizabeth Makune. Pia atakuwa balozi wa Tanzania kwenye mashindano ya ulimwengu wa duniani Miss World yatakayofanyika huko Uingereza. Dr. Mwakyembe jamani, akiongozana naye Lazaro Nyalandu aliyekuwa waziri wa maliasili na utalii hapa nchini Tanzania. Karibuni sana waheshimiwa, karibuni sana na tunashukuru sana kwa kuungana na sisi kwenye finali za Miss Tanzania 2019. Chief Judge Madam Sharos Banji, are we ready? Wasichana wawili tu wamebaki.
Ready? Jamani, mko tayari? Kweli? First runner up. Okay, basi tunakwenda na mshindi moja kwa moja. Na mshindi ni mabibi na mabwana, put your hands together for Sylvia Sebastian.
Sylvia, yeye ndiyo malkia wa urembo nchini Tanzania, mshiriki nambari 2, Sylvia Sebastian 2019. Ladies and gentlemen, hatimaye tumefika hapa. Machozi ya furaha yanamtoka Sylvia. Tumemwona akifanya kazi nzuri tangia awali, mrembo kabisa, akikumbatiana pale na malkia anayeaga hivi leo, Queen Elizabeth Makune. Machozi ya furaha yanamtoka Sylvia Sebastian. Hongera sana Sylvia. Tanzania, huyo ndio malkia wa urembo nchini Tanzania. Ataketi pale. Ladies and gentlemen, our new queen of beauty in Tanzania, Sylvia Sebastian, Miss Tanzania 2019. Queen Elizabeth Makune, mrembo wa Tanzania anayeaga. Sylvia Sebastian, hongera, you've earned it. Na hizi ndio picha ambazo kesho zitakuwa magazetini na kwenye mitandao kwamba malkia wetu mpya wa urembo ni Sylvia Sebastian. Baada ya hapo, nitamwomba Waziri Dr. Harrison Mwakyembe kuweza kukabidhi zawadi kwa mshindi wa kwanza wa Miss Tanzania, Sylvia Sebastian, akishirikiana na CEO mkurugenzi wa The Look, waandaaji wa Miss Tanzania, Basila Kaluba Mwanukuzi. Huo ni mfano wa hundi wa milioni 10 fedha taslimu.
You are